Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kupika cheese balls. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Nipo na maziwa ya maji kikombe kimoja kasrobo, maziwa ya unga nusu kikombe, unga wa ngano vikombe viwili, kijiko kimoja kikubwa cha sukari, kijiko kimoja kidogo cha hamira, chumvi kidogo, na hapa niko na mtindi kijiko kimoja kikubwa. Nimetumia na arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, na haya hapa ni mafuta ya kupikia kijiko kimoja kikubwa. Vile vile nitatumia baking powder kijiko kimoja kidogo. Si lazima kutumia baking powder, lakini kama uko nayo ni vizuri zaidi. Changanya maziwa ya maji na vitu vyote isipokuwa unga wa ngano, maziwa ya unga, baking powder na chumvi. Pembeni changanya unga wa ngano, baking powder, chumvi na maziwa ya unga. Baada ya hapo, yale maziwa ambayo uliyakoroga na vitu vingine weka kwenye unga wako, changanya vizuri. For some reason kamera yangu ilikuwa off, kwa hiyo sikuweza kurekodi. Unga wako utaonekana kama unanata, ni okay. Weka sehemu ya kukandia, kanda unga wako mpaka uwe mlaini kama hivi mnavyoona. Fanya duara na pakaza sehemu yako ya kuumulia kama ni bakuli ama chombo chochote. Kipakaze mafuta na funika, wacha unga wako umuke kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Hizi hapa ni tambi ambazo nitapakaza kwenye cheese balls zangu. Nimetumia tambi hizi hapa, zinatumika sana kutengenezea vileja vya tambi. Ni mfuko tu ambao nimewaonesha mfano, unaweza kutumia brand yoyote. Nimetumia grams 200 ambazo nimezimaliza zote. Na hii hapa ni cream cheese, nimetumia cream cheese hii hapa. Unaweza kutumia cream cheese yoyote ambayo utakuwa nayo, inaweza kuwa Kiri ama nyingine yoyote. Ikate vipande vidogo vidogo na weka pembeni. Unga wako ukisha kuumuka, fanya viduara vidogo vidogo kama hivi mnavyoona, na ndani weka cheese ama cream cheese na uifunge vizuri. Usifanye maduara makubwa sana kwa sababu unapovichoma vinazidi kuwa vikubwa, na hakikisha cheese yako umeifunga vizuri, otherwise unapochoma inaweza kupasuka na cheese kutoka nje. Vipange kwenye sahani ama sinia na uweke pembeni. Hapa niko na maziwa ya maji pamoja na zile tambi ambazo nilizivunja ndogo ndogo sana, na tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Chukua cheese ball zako ziweke kwenye maziwa na uzieneze vizuri. Baada ya hapo zitoe ziweke kwenye tambi, pia uzieneze ama uzikave vizuri. Unaweza kufanya mara moja ama unaweza kufanya mara mbili kama hivi. Unaweza kurudia kuweka kwenye maziwa mara ya pili na ukarudia kuweka kwenye tambi mara ya pili. Si lazima, lakini zinakuwa zinapendeza zaidi kama mnavyoona. Hii ambayo nimeweka mara mbili ni tofauti na ambayo nimeweka mara moja. Weka pembeni na tayari kwa kuchoma. Teleka mafuta ya kupikia kwenye moto wa kiasi sana na uzichome cheese ball zako kwa muda wa dakika 3. Uwe unazigeuza geuza na kuzikoroga kama hivi ili ziwive sawa zote. Unapoziwacha kwa muda mrefu unaweza kuona zimewiva upande mmoja, zimekoza sana, upande mwingine haujakoza sana. Na ukisha kuona zimepiga rangi ambayo unapenda, zitoe ziweke pembeni. Mafuta yakiwa ya moto sana, cheese balls zako zinaweza kupasuka, na ili zisipasuke, kama mafuta yameshakuwa ya moto, punguza moto ama engeza mafuta ya baridi kuzimua mafuta. Baada ya hapo zitoe na uziweke pembeni. Kama mnavyoona, mafuta yangu ya mara pili yalikuwa ya moto kidogo, yalizidi, kwa hiyo cheese balls zangu zilianza kupasuka tofauti na za mwanzo, lakini niliwahi kupunguza moto na kuongeza mafuta. Zikisha kuiva zitoe na ziweke pembeni. Zikisha kujichuja mafuta, weka maziwa mazito ama maziwa matamu ama condensed milk ambayo nimeshaweka recipe yake tayari leo. Nitakuwekea link kwenye description box uweze kutengeneza mwenyewe nyumbani. Na cheese balls zetu zimeshawiva, zimewiva vizuri, nje ziko crunchy na ndani ziko laini kama mnavyoona. Cheese ball yangu ishaanguka. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa na mtajaribu. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video, comment na kushare na marafiki zako.